Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na Rais Joe Biden wameahidi kuendelea kuisaidia Ukraine. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na Rais wa Marekani Joe Biden wameapa kuendeleza ushirikiano wao wa pamoja kuisaidia Ukraine. Matamshi hayo wameyatoa siku ya Ijumaa wakati Scholz alipokutana na Biden katika ikulu ya Marekani, White House. Viongozi hao wamekutana huku kukiwa na wasiwasi kwamba China inaweza kuanza kupeleka silaha za kivita nchini Urusi. Scholz na Biden wamezungumzia umoja wao na wameelezea dhamira yao ya kuiunga mkono Ukraine kutokana na mvutano wa hivi karibuni kuhusu kuipatia Ukraine vifaru. Scholz amesema ushirikiano na Marekani uko katika hatua nzuri na muhimu kwamba wamechukua hatua, pamoja na kwamba mara kadhaa anaamini kuwa serikali yake inahitaji kuwa katika ushirikiano na utawala wa Biden. Biden amemshukuru Scholz kwa uongozi wake imara na thabiti ambao umeleta mabadiliko makubwa. Biden amempongeza Scholz kwa uamuzi wake wa kuongeza matumizi ya jeshi la Ujerumani na kubadilisha vyanzo vya nishati na kupunguza kutegemea gesi ya Urusi. Anasema kama washirika wa jumuiya ya kujihami ya NATO tunaofanya muungano huu wa kijeshi kuwa na nguvu, alifafanua Biden. Viongozi hao walifanya mazungumzo katika kikao cha faragha, lakini pia walizungumza kwa muda mfupi mbele ya waandishi wa habari. Hii ni ziara ya kwanza ya Scholz nchini Marekani tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi kamili dhidi ya Ukraine Februari 24, 2022. Kwa nini Marekani na Ujerumani wana wasiwasi kuhusu China? Kabla mkutano huo, kansela huyo wa Ujerumani aliitolea wito China kutumia ushawishi wake kuishinikiza Urusi kuyaondoa majeshi yake na sio kusambaza silaha kwa Urusi. Scholz alitoa wito huo siku ya Alhamisi kabla ya hotuba yake kwa bunge la Ujerumani. Msemaji wa Baraza la Usalama la Marekani John Kirby alisema kwamba bado hawajapata dalili zozote kama China imeamua kusonga mbele kuipatia Urusi aina yoyote ya silaha. Anasema hawajaliondoa suala hilo mezani, lakini hatuna ishara yoyote ambayo inaonyesha wanaelekea upande huo kwa sasa, na kwa hakika tuna matumaini kwamba hawatofanya hivyo, alisisitiza Kirby. Hatua kama hiyo inaweza kusababisha msuguano kati ya Ujerumani na Marekani kutokana na misimamo yao tofauti kuhusu China. Nchi hiyo ya Asia ni mshirika mkubwa wa kibiashara wa Ujerumani, na uwezekano wa Marekani kuiwekea vikwazo China iwapo itaamua kupeleka silaha unaweza kusababisha matatizo kwa Berlin ambayo inasema Beijing inaweza kuwa na jukumu katika kuleta amani. Muda mfupi kabla mkutano wa Biden na Scholz, Urusi iliyaonya mataifa ya Magharibi dhidi ya kutoa silaha zaidi kwa Ukraine, lakini Marekani imetangaza msaada mpya wa dola milioni 400 kwa ajili ya msaada wa usalama nchini Ukraine. Mkutano wa viongozi hao wawili pia unafuatia kile kilichobainishwa na mshauri wa masuala ya usalama wa Marekani Jack Sullivan kwamba Marekani imekubali tu kupeleka Ukraine vifaru chapa Abrams kwa sababu Ujerumani imeweka masharti ya kupeleka vifaru vyake vya chapa Leopard 2. Scholz na Biden pia walitarajiwa kuzungumzia mzozo kuhusu ruzuku ya Marekani ya teknolojia za kijani zinazofaa kwa ajili ya hali ya hewa chini ya sheria ya kuuza mfumuko wa bei IRA. Sheria hiyo ilisababisha ghadhabu miongoni mwa washirika wa Marekani barani Ulaya ambao wameelezea wasiwasi wao kwamba ruzuku hizo zinaweza kudhoofisha kampuni za Ulaya wakati zikikabiliwa na athari kubwa kutokana na uvamizi wa Urusi. Sudha David Wilp, mkuu wa ofisi ya wakfu wa Marshall mjini Berlin, anasema mkutano huo wa Ijumaa kati ya Scholz na Biden sio ishara ya mgogoro, bali ni fursa ya kuimarisha uhusiano binafsi kati ya viongozi hao wawili. Marekani bado inaitazama Ujerumani kama nchi inayoongoza kwa kuwa na nguvu kijeshi barani Ulaya. Ni fursa ya kujitathmini, alimaanisha David Wilp. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mkuu wa kampuni ya masuala ya kijeshi nchini Urusi Wagner Group amesema wapiganaji wake wameuzunguka mji wa Bakhmut mashariki mwa Ukraine ambao Urusi imekuwa ikijaribu kuutwaa kwa miezi kadhaa sasa. Kufikia asubuhi ya Ijumaa, Yevgeny Prigozhin alisema sehemu pekee ambayo haikuwa imechukuliwa na wapiganaji wa kundi lake ni barabara moja kuelekea mji huo yenye utajiri wa migodi ya chumvi na viwanda vya mvinyo. Mkuu huyo wa Wagner Group alimtolea wito Rais Volodymyr Zelensky kuwaamuru wanajeshi wake kuondoka kwenye mji huo. Anasema ikiwa pale mwanzo tulikuwa tunapigana na jeshi lenye utaalam, sasa tunazidi kukutana na wazee na watoto wanapigana, lakini maisha yao mjini Bakhmut ni mafupi. Labda siku moja ama mbili, wape fursa ya kuondoka kwenye mji huo, alisema Prigozhin ambaye ana mahusiano makubwa na ikulu ya Kremlin kupitia ujumbe kwa njia ya video. Kwenye mkanda huo wa video aliwaonyesha vijana wawili na mzee mmoja wakimwomba Zelensky awaruhusu kuondoka. Ukraine ilikuwa imeapa kuilinda ngome ya Bakhmut, lakini imekuwa ikikumbana na nguvu kubwa ya jeshi la Urusi lililodhamiria kuutoa mji huo ambao ingawa kwao hauna umuhimu wa kijeshi, lakini ni alama ya nguvu zao.
Maafisa wa Ukraine wamekiri kuwa mapigano yamekuwa magumu sana baada ya Urusi kutoa vijiji vinavyozunguka mji huo kwa wiki kadhaa sasa. Hata hivyo, kwa sasa ni kiasi cha watu 4,500 tu waliosalia kwenye mji huo ulioharibiwa, ambao kabla ya vita kuanza ulikuwa na wakazi wapatao 70,000 kwa mujibu wa maafisa wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema nchi yake haitaruhusu tena mataifa ya magharibi kulipua mabomba yake ya gesi na wala kamwe haitayategemea mataifa hayo kwa washirika wake kwenye masuala ya nishati. Moscow inaamini kwamba mataifa ya magharibi yanahusika na mlipuko ulioharibu mabomba ya mafuta ya Nord Stream mnamo mwezi Septemba na inataka uchunguzi huru wa kimataifa ufanyike. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema Urusi haiwezi kuachiwa kuendesha vita haramu bila kuchukuliwa hatua. Blinken amewaambia mawaziri wenzake kutokea India, Japani na Australia wakiwa kwenye mkutano wa kilele kiitwacho kundi la Quad mjini New Delhi kwamba ikiwa Urusi itaachiwa kuendelea na inachokifanya Ukraine, ujumbe utakaokuwa unatolewa ni kuwa wavamizi wanaweza kufanya chochote popote bila hatua yoyote dhidi yao kuchukuliwa. Blinken na Lavrov walikutana kwa mara ya kwanza Alhamis wakihudhuria mkutano wa mawaziri wa kigeni wa mataifa 20 yaliyo mbele kiuchumi duniani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, silaha zitakazotolewa kwa Ukraine zitafutiliwa mbali wakati juhudi za kuisababishia Urusi kushindwa kimkakati ni kazi bure. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov amesema akitoa maoni yake kuhusu kifurushi kingine cha msaada wa kijeshi kwa Kiev kutoka Washington. Ubalozi wa Urusi nchini Marekani ulitoa ufafanuzi wa Antonov siku ya Ijumaa. Unasema juhudi zote zinazofanywa na Washington kutuletea ushindi wa kimkakati zinaelekea kushindwa, alisema. Shirikisho la Urusi linaelekea kutimiza malengo yake kwa ujasiri. Wanajeshi wetu wanalinda bara kutokana na tishio ambalo halijawahi kushuhudiwa, kuwakandamiza wanazi ambao wamelelewa nchini Ukraine na jumuiya ya magharibi inayoongozwa na Marekani. Kwingineko, jeshi la Ukraine lilirusha makombora 84 dhidi ya makazi katika Jamhuri ya Watu Donetsk na raia watano walijeruhiwa. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja kwa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine uliripotiwa Jumamosi. Taarifa hiyo ilisema ripoti za raia watano kujeruhiwa zilipokelewa siku iliyopita. MLRS na drones zilitumika kwa makombora. Kombora moja lilirushwa kutoka kwenye kitengo cha AGM-88 Ham eneo la Jamhuri. Pia lilipigwa risasi kwa kutumia mfumo wa silaha za kawaida za 152 mm na 155 mm. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.